Hivyo vifungo si mmeona amevitapika.
Mm.
Mungu ana nguvu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata hii kukula hizi vitu hizi ni zake.
Msake.
Nini ilikuwa inakufanya ukule?
Udongo.
Eh? Nini ilikuwa inakufanya ukule hizi? Uko unasikiaje?
Yaani nasikia tu kukula tayari.
Sasa hivi unasikia tena? Eh? Huwa ni maroho. Kuna aina ya jini ikiwa ndani ya mtu huwa anafuata hizi vitu.
Mm. Mm.
Huwa ni vifungo. Na Yesu asifiwe. Hivi vitu vinafanya mtu anakaa idle.
Mm. Najaribu kumwambia sana usile lakini
Ilikuwa ni vifungo.
mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Maana hizi vitu ziko connected na bahari.
Mm.
Ikiwa ni chakula cha majini.
Kwa mfano kunywa maji.
Haya, niangalie hapa nikuombee kwa ajili ya deliverance kwa ajili ya hii. Inua tu mikono juu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, hamu ya kukula hizi udongo, hilo jini ambalo lilikuwa linampa hiyo hamu, ninakujua una operate katika anga. Mimi ninakujua umetoka ndani yake, lakini unamsubiri kwenye anga. Sasa ninakukamata kwenye anga, wewe jini, na kukamata kwenye anga, kila aina ya maroho ambaye amepanga kumrudia, hata hamu hii ya udongo, ninapoziangusha hilo jini lianguke kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la
Hiyo hamu iende kuzimu na imwachilie katika jina la Yesu. Na hesabu 1 mpaka 7 vinaondoka vifungo hivyo. Kila hamu mbaya ambayo ni ya mapepo iondoke kwa jina la Yesu. Roho ya utiifu kwa mume wake ikashuke.
Amen.
Roho ya unyenyekevu kwa mume wake ikashuke.
Kwa jina la kwa jina kwa jina
Ni amri nimepeana kama nabii wa Bwana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
kwa jina kwa jina kwa jina kwa jina.
Haya, enda kuzimu. Mighty name of Jesus.
Cheers.
You are free in Jesus name.
Amen.
Amefunguka. Si mnaona hajaanguka.
Mm.
Hilo pepo lilikuwa kwenye anga.
Ah, alikuwa anamsubiri.
Lilikuwa la msubiri. Haleluya.
Amen.
Amepona huyu, amefunguka na ataenda kubarikiwa.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Makofi mazuri kwa Yesu. Umeona, ulikuwa umefungwa kupitia mke wako, maana wewe hawangeweza kukufunga, maana wewe ni mtumishi wa Mungu.
Eh, kweli.
Watumishi wa wananaswa kupitia wake. Sasa walikuwa wanamtumia huyu kama channel ya kukupata.
Exactly. Mm.
Ndio maana alipokuwa anasema haya, mfungueni mume wake, umeona yale mambo yamefanyika. Ulikuwa umefungwa usitoke, usisafiri.
Mm.
Wewe ni milionea.
Mm. Amen.
Lakini hizo milioni zako zilikuwa zimefungwa. Yaani upambane hapa na pale tu. Lakini sasa hivi unaenda kupanda ndege.
Amen.
Bwana akikuinua, Bwana akikuinua usijiinue.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na akikuinua usimwache mke wako.
Asimwachi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umefunguliwa my brother.
Amen. Thank you.
Mungu amekufungua.
Thank you. Thank
Vifungo huwa vipo kweli.
you. Mm.
Vifungo huwa vipo, lakini Bwana ni mwaminifu.
Amen.
Wacha tuweze kushukuru Mungu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako Samuel. Baba, nimeuona utukufu wako, nimeziona nguvu zako na neema yako, nimeona uwezo wako na mamlaka yako. Baba, umemfungua kwa kweli, na unayemfungua anakuwa huru kabisa. Asante Roho Mtakatifu, asante Baba Mungu wa majeshi. Baba, unaweza. Hakika nimeona kibali chako na nimeuona uwezo wako. Baba, ninaomba sasa ukamimine tu anointing juu ya Samuel na ushindi wako ukaonekane katika maisha yake. Baba anakupenda na huyu ni mtumishi wako. Ninafungua ile neema iliyoko ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nimeachilia anointing na nguvu zako zikaingie ndani yake kwa jina la Yesu. Na hesabu 1 mpaka 7, ujazo ukachukua nafasi ndani yake. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Now taste, taste. Chukua nguvu ya Bwana katika jina la Yesu. Nimelaani kila laana iliyokuwa inakufunga. Nimekausha kila laana iliyokuwa inakutafuta. Nimepofusha kila maroho yaliyokuwa inakuwinda. Njia zako zimefunguka, milango yako imefunguka, kibali kimeonekana, utukufu wa Bwana umeonekana, huduma iliyokuwa ndani yako imefunguka. In Jesus' mighty name, I set you free and I anoint you by the anointing of the Holy Spirit. In Jesus' mighty name. Kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu.
Amen. Mungu awabariki. Mungu wetu ni mwema, yeye anaweza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Kofi basi.
Amen. Basi mtuoshe mikono, chukua ile, mtuoshe mikono. Mungu ni mwema. Kidogo kidogo, barikiweni sana watu wa Mungu. Haya maji ni damu ya Yesu.
Mm.
Hakuna maroho yoyote ya malipizi yatawafuata kwa jina la Yesu.
Mm.
Amen. Mungu ni mwema, hakika anaweza. Sasa amepona mke wako, muulize, mwambie anasikiaje.
Unasikiaje? Hmm?
Niko sawa.
Kabisa?
Sawa, amepona huyo na Mungu amemfungua. Aisee, Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Mimi huwa sipendi kupoteza muda mwingi, nimemaliza.
Mm. Mm. Nashukuru.
Amen.